Zangu. Hapa ndo kazini. Yeah. Eh? Hey. Makubwa. Hapa ndo ofisi ya warembo ambao uliniambia wewe unakuja kufanya kazi ya baa. Unasimamia warembo hapa nini? Kampuni ya warembo. Unawapamba pamba nini? Si ndio? Eh? Do you even listening to yourself?
Listening what? Nimesha listen vya kutosha. Niko kazini dada, niheshimu kazi ya watu. Mimi
Mimi niheshimu kazi za watu. Hivi wewe kulikuwa kuna haja gani ya kunidanganya kama unakuja kufanya kazi ya baa?
Hivi ningekwambia kama ninafanya kazi ya baa ungenielewa? Kwa sababu nyinyi mnaichukulia kama sio kazi. Yaani kama ni kazi ya takataka. Hii ni kazi nzuri. Haijalishi umesoma, hujasoma. Masters weka pembeni, unachotakiwa ni hela. Sijaona kwenye mshahara kumeandikwa sijui slip salary hii ya airport sijui nini. Nisamehe dada, niko kazini.
Tumefanya vitu vingi. Tumetoka wapi mimi na wewe? Leo hii kulikuwa kuna haja gani wewe kunidanganya? Kulikuwa kuna sababu gani?
Tumetoka bara.
Na kusaidia vingapi? Na kufanyia vingapi? Kwani huoni msaada wangu mimi kwako? Eh? Kwani huoni msaada wangu kwako? Alafu unakuja this is job, this is job. What kind of job are you doing?
This one nonsense.
Nonsense. Sielewi mnachokifanya.
Nini baby? Nini? Nini? Hebu acha hizo habari bwana.
Sio niache.
Ah, sawa sawa.
Alichokifanya unaona kizuri.
Mimi niko kazini, mbona mnielewi?
Yupo kazini, sawa, hisi kazi kama kazi nyingine.
Mnaniharibia kazi mimi hapa niko kazini, watanionaje nagombana na wateja?
Hebu achana naye bwana. Shemeji, hebu endelea na kazi. Sawa.
Lakini anachokifanya anakosea.
Sawa, yupo kazini. Mwache afanye kazi. Si lengo si afanye kazi.
Nipo kazini mwaishe. Mimi ni kazi
Sawa.
Kwa nini adanganye?
naipenda.
Sawa, hicho ndo alichokosea, lakini yupo kazini. Mwache afanye kazi. Sawa. Hebu No, hebu njoo basi.
Siko kwenye mood.
Odi. Di. Una matatizo gani?
Hamna, siko sawa tu.
Unajua mambo mengine unafanya na kwa hayana maana katika dunia. Ushaelewa? Wewe swala tangu la huko limefanyika huko bado unalo tulooni.
Hamna, lakini alichokifanya mimi sijapenda.
Ah, sawa, lakini hata wewe umekosea.
Mimi?
Yeah. Sasa ulichokifanya kweli kitendo cha kumdhalilisha mtu. Na aliyekuwa ni mtu mkubwa.
Yaani mimi nimemdhalilisha yule?
Eh, ni udhalilishaji. Yule mtu mkubwa sio kumpiga kibao kama mtoto mdogo.
Si, yaani nikwambie kitu kimoja. Cha kwanza sikutegemea.
Kutegemea nini?
Kwa majivuno yake, kwa maringo yake, sikutegemea kama ningemkuta anafanya kazi ya baa.
Ile ni kazi kama kazi nyingine. Sawa? Huwezi ukaenda ukampiga mtu kibao kwa sababu eti anafanya kazi baa. Sawa? Sababu hata wewe hujui kesho yako ipo wapi. Wewe unajua kesho yake?
No, the thing is alinidanganya, mimi sikupenda uongo wake. Hivi unajua maana ya kumsaidia mtu alafu baadaye anakudanganya. Wewe unajitoa kwa moyo wako kumsaidia afu yeye anakudanganya maana yake nini?
Lakini ilikuwa ni sababu ya kumpiga, sawa? Sababu pale umemtia aibu kwa ile umati wa watu, watu wanakunywa pale. Ah, angalia sisi wenyewe tumerudi na njaa mpaka saa hizi, afu mnajiwazisha hapo tunakula nini sisi?
Sasa ni hivi, humu ndani yenyewe simtaki. Akirudi namfukuza.
Unasemaje? Umtaki kwa sababu anafanya kazi baa au ulikuwa umtaki muda?
Hivi unajua wale viumbe? Unajua baba Ahmed walivyo? Akituletea majambazi humu. Haya, akileta hata mwanaume humu ndani wakati si tupo. Simtaki mimi, akirudi hapa anaondoka.
Sawa.
So wewe si ndio mama mwenye nyumba, napinga nini sasa?
Mtu anayefanya kazi kama hiyo?
Hapana.
Kwa hiyo unajua kesho yako.
Achana na mimi.
Wewe umezingua kwa sababu umefanya mpaka hapa tumerudi na njaa.
Achana na mimi. Kapike.
Wewe unaenda kupika.
Naenda kapike wewe.
Hodi.
Hey, umesharudi.
Sidhani kama hiyo inakuhusu. Kwa sababu yani nimeingia. Tangia nimeingia ni mzozo ambao sikutegemea kama wewe unayenifahamu, ninayekujua, unayenijua in and out, ungeongea vitu kama vile. Tena mbele ya mume wako ambaye ameniona tu tangu mlivyooana. Nilidhani wewe, yani shemeji labda angekuwa ananifokea yeye, angekuwa ananijadili yeye. Wewe unayenijua kama dada yangu, kama kila kitu kwenye maisha yangu. Na sikutarajia kuyasikia yale kutoka kinywani mwako. Nimeyasikia yote. Nilikuwa na movie yote kichwani mwangu unaitiririsha maneno. Na hivyo natamani hata hii nyumba ingekuwa kubwa ikanifunika ikanimeza ili nisione huo unyama ulionitendea.
Tena kama umenisikia utakuwa umenirahisishia sana kazi. Maana nitakuwa sina mengi ya kuzungumza na wewe kiufupi. So ulivyosikia ndio hivyo, naomba uondoke.
Hivi wewe ni mwanadamu? Wewe ni binadamu kama watu wengine au umevaa sura ya nani ya kondoo tu?
Nimesemaje? Nyumbani kwangu siwezi kuishi na barmaid, siwezi kuishi na mtu ambaye anafanya kazi za baa kwa sababu nawajua tabia zao. So I cannot.
What is the barmaid?
Ukiwa unafanya kazi kama ile, mimi siwezi kuishi na wewe. Kwa hiyo utanisamehe kwa hilo tafadhali.
What is the meaning of barmaid? Unafikiri barmaid ni mnyama? Barmaid sio binadamu kama wewe? Kwa sababu ya nyumba, kwa sababu ya kazi. Yaani wewe unajua unaishia wapi? Do you know the calendar of Rusi?
Ndio nishasema, yani mambo yasiwe mengi, sikutaki kwangu.
Karibu.
Asante.
Safi kwema.
Pole na majukumu.
Shapoa, karibu.
Samahani matron, kama ulivyoona yaliyonitokea mchana. Ndio ule mlivyoniambia niende nyumbani kapumzike. Nilipofika nyumbani, yani moto umewaka hata si, yani sijui nikuelezee nini. Ndugu yangu naye kanaye akasema hawezi kunielewa, hawezi kukaa na barmaid ndani. Na mimi sina pa kwenda kokote. Ndio kanifungasha, yani nikafungasha kila kitu. Sina pa kuweka chochote. Naomba geto la wasichana nikajihifadhi.
Karibu, geto lipo. Ila utaliweza? Unajua mageto ya wasichana na afu na wewe pia mgeni.
Nitapaweza yani kwa hali nilionayo nitapaweza. Mimi sina kokote kwa kwenda, sina hela ya kupanga chumba. Nitaweza matron.
Haya, sawa, kama umeridhika na mwenyewe umesema unaweza, twende nikupeleke ukapumzike.
Nitaweza, asante matron.
Wow, dada mgeni huyo.
Karibu.
Asante.
Karibu dada mgeni.
Asante.
Karibu mami. Karibu geto.
Pita.
Asante.
Pole na safari. Mambo.
Oh.
Karibu mwana.
Nashukuru.
Mimi naitwa Sharifa, wewe sijui unaitwa nani? Samahani lakini hujakukaa hujapumzika.
Dada Lucy. Naitwa Dada Lucy.
Ah, karibu.
Asante. Asante Mungu, nimepata pa kulala.
Jamani.
Haya, mimi naenda zangu nje.
Asante. Nitakuwa nalala hapo kwenye godoro gani?
Popote unapojisikia utapumzika.
Hili geto.
Asante.
Kunaweza ukapata mtoko ukatoka usilale hata mwezi.
Nashukuru sana.
Haya, karibu.
Asante.
Yes, Mr. Paul.
Yeah.
Welcome. Karibu pia nashukuru japo ni weekend. Nipigia simu hapo sikutegemea kama uta respond quick kiasi hiki.
Yeah.
Bwana, kuna barua yako hapa kutoka kwa waajiri.
Mm.
Nimeambia nikukabidhi, ila lengo kubwa la barua hii ndugu yangu, umesimamishwa kazi.
Eh?
Umesimamishwa kazi.
Tatizo?
Umesimamishwa kazi ndugu yangu. Tatizo nini hasa? Kwa kweli sijui, kwa sababu kwa nafasi yangu mimi kama mtunza taarifa ni kukukabidhi tu iko, lakini pia maelezo zaidi nadhani hapo kwenye barua yanajitosheleza. Nikupe pole,
Sawa.
lakini kabla sijasahau, nimeambiwa na taarifa kuna notice ya mwezi mmoja, pia tutakupatia na bili yake. Ujipange kwa vile vitu ambavyo ni vya kampuni, hakikisha unarudisha, maana kampuni inahitaji nyumba, gari, wafanye mpango kwa ajili ya kumweka mtu mwingine.
Sawa.
Pole sana kaka, tutazidi kuwasiliana ndugu yangu.
Nimekuelewa. Asante sana.
Pole pole sana.
Poa.
Mume wangu. Mbona unakaa huko?
Sasa nipo huko.
Kuna shida?
Yeah. Sijui hata nianzie wapi.
Mbona unanitisha?
Hamna. Ila kikubwa kwamba nilipopigiwa simu niende kazini, nimefika kule kazini nakuta barua.
Barua ya nini?
Nimekuta barua ya kufukuzwa kazi.
Nini?
Kuta barua ya kufukuzwa kazi. Lakini kitu kikubwa kabisa kinachonisikitisha na sitofahamu, kampuni imechukua mpaka vitu vyake. Yaani kuanzia nyumba, gari. Na imetugia mwezi mmoja tu. Ndio wanakuja kuchukua vyote. Yaani vyote.
Sasa tunafanyaje?
Nilichowaza hapa kurudi kijijini ni shamba.
Ah, we. Mimi siwezi.
Sasa uwezi
Hivi mume wangu kweli kabisa turudi kijijini, kweli kabisa.
so ukisema hivyo unakosea. Kwa sababu hata tulipokuwa tunakaa tunatumia katika kampuni.
Kijijini mimi siendi.
Sasa uende kijijini utabaki na nani? Hakuna kazi ya kufanya.
Hakika nimeamini maneno ya
Na ukikutana na uzuri ujue na ugumu upo. Ukikutana na ugumu ujue uzuri upo. Mimi nahisi kwamba hichi tulichokuwa nacho kidogo, tuende kijijini tukanunue kieneo tujenge, kae, kilichobakia ufanye hata biashara hata ya samaki, hata biashara ya kiengi, ili maisha yaende.
Najisikiliza wewe, mimi naweza kufanya hivyo kweli? Kwa mume wangu mimi kweli kabisa nini nikae niende na beseni nizunguke nalo ni aisee, hapana.
Unaona? Wewe unafanyaje sasa? Wewe una voice?
Wewe fanya unavyojua, lakini
Wewe unataka wewe nao unataka kunichanganya. Tena ndo unazidi kunichanganya. Kwa sababu nilijua wewe utapokuja utasaidia changamoto, utanipa mawazo ya hapa na pale, kumbe wewe ndo unazidi kunivuruga sasa.
sasa mimi nakuvuruga nini?
Tulipokuwa tuna enjoy, silikuwa tunatumia pesa. Na pesa zilizo zilikuwa za kampuni. Au ulikuwa tuna enjoy kwa maisha gani? Ifikie kipindi ukubaliane nayo haya mambo. Sio ya kuanza kupaniki paniki. Uwezi tunafanyaje sisi? Unafikiri wewe? Sikiliza. Mimi naona tusiweke muda sana. Sawa? Na wala tusikuze kuze mambo. Cha msingi hapa ni kurudi zetu kijijini kabla mwezi mmoja hujafika. Tukaandae mazingira kule ili wakija kuchukua nyumba yao, gari yao, sasa tunaenda kuanza maisha yetu kule. Sababu mimi mwanamume sichagui kazi. Mimi hata kuvua nini nitafanya? Nitafanyaje sasa unafikiri? Hebu acha ujinga, sawa? Sawa? Yaani hamna haja ya kumaindi vitu vidogo vidogo. Unanielewa?
Tena kuanza maisha tena upya jamani.
Inabidi tuanze maisha upya. Sawa mke wangu? Yaani inabidi yaani ifikie hivyo yani, kubaliane na mazingira. Sawa mama? Sababu ukisema tupaniki, unapaniki.
Bibi,
Be.
kumbe umekaa huko?
Nipo huko nachambua mboga.
Ni bibi kisimani ni mbali.
Ah, si unajua tena mambo ya vijijini, madongo poromoka huko.
Basi ngoja nije nikusaidie kuchambua huko.
Sawa. Bibi. Mbona nakuona kuchangamka? Kuna matatizo gani?
Hamna bibi, mimi niko sawa.
Haupo sawa. Unapokuwa sawa bibi yangu mimi nakujua, lakini kwa leo naona haupo sawa, sijui kwa nini. Au umekuchoka kula muogo au zimekuchosha hizi mboga za majani ya kwetu?
Hamna bibi, wala sio hivyo.
Kumbe ni nini?
Hamna, ni kawaida tu bibi, mimi niko sawa.
Hapana, haupo sawa. Hautakiwi wewe uwe na mawazo, hautakiwi wewe una yaani mawazo tofauti tofauti. Tuna huku uliko, umekuja kijijini ambako ndo nyumbani kwa mume wako, inabidi uchangamke bibi yangu. Achana na mawazo hayo. Tumekufanya nini kwani?
Hamna bibi, mimi niko sawa. Mbona nishaanza kuyazoea hata mazingira tayari.
Ila
Basi tu kuna maisha huwa nayakumbuka. Pengine nawaza pengine ndo sababu ya mimi maisha yangu kuharibika kiasi hiki.
ulifanya nini?
Nahisi nilikosea sana. Nilikuwa na rafiki yangu, nilimsaidia tukawa tunaishi wote, lakini baadaye ilitokea tu changamoto, nilimfukuza of course. Hicho kitu pengine ni adhabu ambayo sasa hivi tunatumika, kwa sababu haikupita muda mume wangu alifukuzwa kazi, afu tukafukuzwa pale tunapoishi. Kwa hiyo kuna muda nawaza pengine ni makosa yangu niliyofanya ndo kama laana ya yule binti, kwa sababu nilivyomfukuza kweli alikuwa hana hata pa kwenda.
Hapana, hiyo ni hali tu ya maisha ya kawaida, kwa sababu kuna wanaopanda na wanaoshuka. Dunia inazunguka, kwa na maisha yanazunguka, kuna kwenda juu na kurudi chini. Ndio maana mtasikia methali zinakwambia kwamba aliye juu mngoje chini na wa chini atapanda juu. Kwa hiyo usisikitike kwa hilo, labda kwa kufeli kwa muda huo ndo.
Bibi huyo.
Oh, babu huyo.
Oh, naona mnapiga piga story.
Mume wangu karibu.
Karibu babu yangu. Umerudi babu yangu?
Ah, nimerudi bwana.
Habari za shamba babu?
Shamba alhamdulillah.
Kunasemaje leo? Kuko salama huko labda Kima Ngedere?
Ah, safi kabisa bwana.
Safi.
Naona upo na mke mwenzio unapiga piga story.
Nipo na mke mwenzangu hapa tunapiga piga story kwanza kidogo.
Ah, rudi nawasikia huko.
Kumbuka kumbuka maisha.
Naona kashapazoea.
Wenyewe leo sina na majonzi hivyo. Kitu tayari kishapazoea. Tunakuta tunachambua mboga. Baada umwandalie maji mume wako kwanza.
Jamani bibi,
Naye saizi ana majasho majasho, najua katoka shamba. Wewe unaendelea kukaa tena.
si angepumzika kwanza bibi, yaani ndo karudi saa hizi hata hajapumzika na ili jua jamani.
Na jasho hili bibi.
Angepumzika afu si atatenda tu.
Bibi bwana, ngoja nipumzike kidogo, maana si unajua uchovu uchovu wa shamba na nini.
Haya. Kama mnapumzika kwanza,
Vipi mke wangu, na mama hajakuzoea tu bado kijijini?
Hivyo hivyo nitafanyaje? Kuna namna?
Huko ndo kwetu. Kwa nataka kuzoea sana.
Sawa. Nipo zangu na bibi tunapiga story hapa.
Naona na mke mwenzio.
inabidi tuazoe maisha ya kijijini.
Basi jamani, mimi nakuacheni kidogo hapo.
Unaenda ndani kupumzika?
Sawa.
Da. Unajua tena uchovu uchovu wa shamba na nini.
Sawa, hamna shida, si tupo.
Sawa. Hapa niondoka kawaida.
Bibi, mimi ngoja niende
Ukamliwaze kwanza kidogo babu eh?
baadaye.
Sawa.